Wote tafadhali tusimame wote. Akina mama tano, hiyo tano kalikali. Moja, mbili, tatu, nne na tano. Thank you very much, everybody. And now I humbly ask Father Gideon to lead us in this Eucharistic celebration. Father, most welcome.
This is our Mass intention for the family. We thank God for the gift of a priest in our family. We thank God for keeping us alive to witness this special moment. We pray for Father Gideon, our son, that he may preach the gospel and be qualified for the prize. And we also remember to pray for our departed family members. Our father and grandfather, Gideon Muriithi. Our mother and grandmother, Hannah Wanjiru. Our sister and mother of Father Gideon, Jane Njeri. Our sister and aunt, Mary Wanjiku. Our brother and uncle, Peter Wachina, that they may rest in eternal peace. For this we ask Almighty God, as we celebrate the Thanksgiving Mass, to be granted unto them.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe nanyi nyote. Ndugu zangu, nawakaribisheni katika sherehe hii, katika misa hii ya kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa mahali ambapo amenifikisha kwenye daraja la upadre. Nawaomba muungane na mimi nikimrudishia Mwenyezi Mungu shukrani hizo. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anapotutendea mambo mazuri, tunaomba sana atutendee mambo mazuri, lakini anapotenda tunasahau mara kwa mara kumrudishia shukrani hizo. Basi kwa ajili ya hiyo tuungame dhambi zetu ili tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Ngai Ithe witũ, wahakire mũrũguo maguta na hinya wa Roho Mũtheru, atuĩke mũkũũri na mwathani wa ciũmbe ciothe. Nĩ ũheete rwĩga thĩinĩ wa kwamũrwo gwake, nĩgetha ngũtungatĩre ta batĩrĩ thĩinĩ wa kanitha. Tũhe hinya wa kũruta ũira mũhingu thĩinĩ wa ũhonokio ũrĩa Kristo ahotanĩire andũ othe. Nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na Muoyo Mũtheru, Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka.
Kuketi, tulisikilize neno lake Mwenyezi Mungu.
Ngũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia. Atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ ũrĩa Mũthamaki Uzia aakuire-rĩ, nĩndonire Mwathani aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na kĩaigĩtwo handũ hatũũgĩru mũno. Nguo ciake nacio ciaraihĩte ikaihũra hekarũ-inĩ yothe. Ndonire athiũrũrũkĩirio nĩ aserafi, o mũserafi aarĩ na mathagu matandatũ, merĩ ma kwĩhumbĩra ũthiũ, merĩ ma kwĩhumbĩra mwĩrĩ, na merĩ ma kũmbũka namo. Ũmwe etaga ũrĩa ũngĩ makoiga atĩrĩ, "Mũtheru, mũtheru, mũtheru nĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe. Riri wake ũiyũire thĩ yothe." Kayũ ka mĩgambo ya acio maanagĩrĩra nĩgatũmaga mũthingi wa hekarũ yothe ũinaine, na hekarũ nĩyaihũraga ndogo. Ngĩkiuga atĩrĩ, "Kaĩ ndĩ thĩna-inĩ! Nĩndathira, nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mĩromo mĩtheru, na mũndũ ũtũũraga gatagatĩ ka andũ matarĩ mĩromo mĩtheru. Na maitho makwa nĩmona Mũthamaki, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe." Hĩndĩ ĩyo mũserafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩa niĩ anyitĩte na mĩhĩndo ĩikara Rĩakanaga arutĩte kĩgongona-inĩ. Nake akĩhutia mĩromo narĩo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Tondũ ikara rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo-rĩ, mahĩtia maku nĩmathengio na nĩwoherwo mehia maku." Ngĩgĩcoka ngĩigua Mwathani oiga atĩrĩrĩ, "Nũũ ngũtũma? Nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ?" Na niĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, "Niĩ haha, niĩ ũyũ haha, ndũma." Ciugo cia Mwathani.
Somo katika kitabu cha Waibrania. Kila kuhani mkuu ambaye huchaguliwa miongoni mwa watu hupewa jukumu la kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu, kutolea zawadi na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Maadamu yeye mwenyewe ni dhaifu, anaweza kuwatendea kwa huruma wale wasiojua kitu na wanaofanya makosa. Kwa sababu hiyo, anapaswa kutolea dhabihu si tu kwa ajili ya watu, bali pia kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Hakuna mtu awezaye kujifanya mwenyewe kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni. Hali kadhalika naye Kristu, yeye hakujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimteua na kumwambia, "Wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa baba yako." Alisema pia mahali pengine, "Wewe ni kuhani milele, kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkizedeki." Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani, kwa kilio kikuu na machozi, alisali na kumwomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni. Naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Na alipofanywa mkamilifu, akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Naye Mungu akamteua kuwa kuhani mkuu kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkizedeki. Neno la Mungu.
Tusimame kwa shangilio. Basi tuzingatie kwa makini imani tunayoiungama, maana tunaye kuhani mkuu aliyeingia mpaka mbinguni, Yesu mwana wa Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi 19. Yesu akiwa asafirini kwenda Yerusalemu, alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, Watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, "Yesu Mwalimu, tuonee huruma." Aliwaona, aliwaambia, "Nendeni mkajitoshe kwa kuhani." Basi ikawa walipokuwa wanakwenda, watakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akijiputa chini mbele ya Mungu Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, "Je, si watu 10 walikatazwa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikani wengine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huu mgeni?" Alafu akamwambia huyo mtu, "Simama uende zako, imani yako imekuponya." Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into the village, 10 men had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go and show yourselves to the priests." And they went, they were cleansed. One of them, when he saw that he was healed, came back praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "And go, your faith has made you well." Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunaambia Father asante. Naambia Father namna gani? Asante. Alafu pia tunaambia Mungu nini? Asante. Alafu naambia kila mtu ambaye amefika hapa nini? Asante. Alafu naambia wewe ambao umefungua masikio yako usikie mahubiri na kuambia nini? Asante. Sasa toa uchafu wote, kaa vizuri, steady, tusikize mahubiri, si ndio? Kama unaumuumwa na kunguni mahali, ziambie niume baadaye. Ziambie nifanye nini? Zigume ngapi? Tusikize mahubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumefika hapa kwenye misa ya shukrani kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upadri, kwa zawadi ya priesthood kati yetu. Kwa njia ya kipekee tunaambia Mungu ni asante kwa kumwezesha ndugu yetu kufikia daraja ya upadri, kufikia hapa mahali ambapo amefikia. Mlisikia mapadri walipokuwa wanaongea, Father Paroko aliongea, Father hapa ameongea, akasema sio rahisi. Sasa ni jambo la muhimu kuambia Mungu ni asante. Jambo la Mungu, tusingoje tuulizwe, "Hey, wewe mbona hujashukuru?"
Inatakana tuwe tushashukuru na kuambia Mungu ni asante. Leo hatukisahau mambo mengine yote, kumbuka tu upadri ni daraja. Upadri nini? Daraja. Priesthood as a bridge. Mungu. Kwenye masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza, tunakutana na Nabii Isaya. Isaya anasema kwamba nilikuwa naelewa hata Kikuyu kwamba mwaka aliokufa Uzia nilimuona Bwana. Ndio Uzia must die for you to see the Lord, si ndio? Yani zile vitu ambazo zinatuzuia kuona Mungu ziondoke. Zifanye nini? Ziondoke tuweze kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ziondoke tuweze kukutana na Mwenyezi Mungu. Na Isaya anasema akasikia wanasema, sauti inasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Akashutuka akasema, wow, nimeona utukufu wake Mwenyezi Mungu, nini inaendelea mahali hapa? Na akasema mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu na ninakaa na watu ambao wako na mdomo mchafu. Mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu, nakaa na watu ambao wako na mdomo mchafu. Sio huku kwingine, huko pengine mdomo umejaa sukuma, umejaa mokimo, umejaa mudhogoi, si ndio? Kwa sababu umesahau kubrush, si ndio kweli? Imejaa sijui nini, hizo vitu zimejaa hapo. Avocado iko hapo, kila kitu iko hapo, si ndio? Mdomo mchafu, mdomo mchafu, mdomo mchafu. Na mdomo mchafu ni mdomo aina gani? Nataka tuangalie kama wako umechafuka kulingana vile nitasema, uhakikishe umesugua uko vizuri. Mnanisikia? Ndio uweze kuitwa lazima ukuwe na mdomo mzuri. Si ni ukweli? Haya. Mdomo mchafu ni mdomo aina gani? Mdomo wa hapa. Ambie mwenzako wa hapa. Sema wa hapa. Wa hapa. Wa hapa. Yes, mdomo wa hapa. Yaani mdomo wa kubeba umbea, wa kubeba fitina, wa kutoa huku na kupeleka huku na kurudisha huko. Kama uko hapa niambie nini watu tuchange tukununulia baisikeli itakuwa unasambazia fitina, si ndio? Unaendesha unafika huku, unapeleka huko tena unarudi huku, si ndio ukweli? Kuna mwenye anataka hiyo kazi tumpe saizi. Mwambie mapadri wa kuwekea mkono, si ndio? Haya. Mdomo wa fitina ni mdomo mchafu, mdomo mchafu. Mdomo wa uongo ni mdomo mchafu, mdomo mchafu. Hakuna siku unasema ukweli, unasema uongo. Hata mtu akiuliza wewe ni mwanaume au mwanamke, na wewe ni mwanaume, unasema mimi ni mwanamke. Yaani hujui, yaani unafikiri, yaani lazima tu useme nini? Uongo. Huo ni mdomo mchafu. Mdomo mchafu. Mdomo wa kukatisha watu tamaa, discouraging mouth. Hata mtu akiwa kwa safari, badala ya kuambia utafika, hata mimi natoka huko nimefika, unamwambia hapana, hata mwenye alikuwa anagawa pesa huko ametoka, rudi tu nyumbani. Wewe mchezo wewe. Mdomo wa kukatisha watu nini? Tamaa. Mdomo wa kukatisha watu tamaa. Kukatisha watu tamaa. Ukikutana na mtu saa hizi, unajua sisi tunasoma, hatusomi miaka 2, tunasoma miaka mingi 10, 12 hivi nyingi ndio unakuwa father, si ndio? Ukikutana na mtu anakuambia nataka kuanza seminary, hai gai bwana miaka 12, sugae tu. Mdomo wa kukatisha nini? Tamaa. Kukatisha watu tamaa. Tunasema huo ni mdomo, huo ni mdomo chafu, mdomo wa kukatisha tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Mdomo wa kucomplain kila wakati, unalielia, hey, sijashiba, ngi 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 ngi. Ulilia complain kila wakati. Una complain kila wakati. Kama ni mama una complain. Complain kila wakati. Complain kila wakati. Baba amekuletea nyama ya masikio ya ng'ombe, unasema nitaka ya nguruwe. Wakikuletea ya nguruwe, leta ya punda. Yaani una complain, complain, unashangaa unataka gani? Wa baba, tumsifu Yesu Kristo. Ulizeni wa mama, mnataka masikio ya mnyama yupi? Mnataka ya nguruwe? Basi. Wakileta ya nguruwe utulie.
Complaining, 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 complaining. Tumsifu Yesu Kristo. Huu sio mdomo mzuri, mdomo mchafu. Au mchafu. Na mambo mengi. Na mambo mengi ambayo sio mzuri, ambayo hayamtukuzi Mwenyezi Mungu, yanafanya mdomo wako unakuwa nini? Mchafu. Nafanya mdomo wako unakuwa mchafu. Na Isaya amesema mimi niko na mdomo mchafu, na pia hawe sio mimi peke yangu, hata hao watu wa huku Karemeno, sijui Karamasikio, Karemeno ama Kareulimi, yote si ndio? Si ulimi na meno siko mahali pamoja? Huku Kareulimi si ndio? Yaani anasema sio yeye peke yake, hata watu ambao anakaa nao, hata wao wako na mdomo mchafu. Alafu malaika akatumwa. Malaika akatumwa, nenda ukafanya kazi. Akatumwa na kaa la moto. Akatumwa na kaa la moto, nenda. Na akaenda akachoma mdomo wa Isaya, shup, akachomeka. Sema shup, mdomo ukachomwa. Mdomo ukachomwa na akawa clean. Sasa msikize vile Mungu anafanya kazi yake. Isaya alisema niko na mdomo mchafu, hata hawa watu ambao niko nao wako na mdomo mchafu. Lakini wakati kaa la moto lilikuja, lilichoma mdomo wa mtu mmoja. Hawakushughulika na wengine, walichoma mdomo mtu mmoja. Chap, mdomo kuwe mzuri. Mdomo wetu kubadilika ndio uwe mtu mzuri. Tunachoma na kalipi? Tunachoma na neno la Mungu. Unapokuja kwenye misa, unapokuja mahali kama hapa, unaposhiriki na kutafakari neno la Mungu katika jumuiya, hapo ni kaa la moto linachoma huo mdomo, kwamba ubadilike na uwe mtu mzuri, kwamba ubadilike na uache pepepe yako, ubadilike na ushike njia zake Mwenyezi Mungu. Tunachoma na neno lake Mwenyezi Mungu. Tunachoma na Ekaristi Takatifu. Unapopokea ulimi, unapokea Ekaristi, tena ndio ulimi unadanganya danganya watu. Hapana. Unapopokea Ekaristi, unachoma ile mdomo yako na Ekaristi, unabadilika, unakuwa mtu mzuri. Unabadilika, unakuwa mtu tofauti. Unabadilika, unakuwa mtu ambaye hata watu wanatamani kukaa karibu na wewe. Kwa sababu umeinteract na Eucharist, umeinteract with the Word of God, umeinteract with the Christian life. Sasa wewe ni mtu tofauti tofauti, kwa sababu mdomo wako umechomwa. Mdomo wako umechomwa. Na nini ilifanyika tena? Baada ya Isaya mdomo wake kuchomwa, akasikia sauti ikiita, ni mtume nani? Ni mtume nani? Hakusinzia, akasema send me, niko hapa, nitume. Nitume niende, nitume nitaenda. Kumbe a call is a process. Is a process. Kuuliza mafadha watakuambia a call is a process. Nianza pole pole, sijui nini, nilianza kuwa hapa hivi, ngine atakwambia nilianza kuwa mwana altar boy, nikakuwa sijui nini, nikakuwa nini, tukaenda hapa. Is a process. Even our vocational call is a process, ambapo Mungu anakuita na wewe kazi yako ni kurespond na kumake steps na kufuata jinsi Mungu anavyotaka ufanye. Sasa Isaya ameitwa, mimi na wewe tumeitwa. Baada ya mdomo kuchomwa na anaitwa, hakusinzia, alitake up that responsibility. Mungu, niko hapa, nitume. Ndio wito. That is the vocation. Niko hapa, nitume. Ndio wito. Nenda sasa ukafanya kazi ya Mungu.
Mara ngapi Mungu amekuita wewe, mimi na sisi na sisi wote hapa? Mungu ametuita. Mungu anatuita. Wakati mwingine mnapofanya hata uchaguzi katika jumuiya, wanasema wewe ndio utakuwa unasimamia, wewe ndio unasimamia youth, wewe ndio unasimamia nini. Na mimi, mimi hapana, mimi sijaisimamia hata kuku nyumbani, mimi sitaki. Na bwana ngapi? Take up the call. Acha kukataa uongozi. Take up. Kwa hiyo unataka utajifunza siku gani? Ni siku gani uta lead? Kubali. Sema I take up this responsibility is a call ambayo Mungu ameniita, anataka nikasimamia watu wake, anataka nikaongoze watu wake. Sasa unapochaguliwa mahali popote, wanapokupoint kwako kwamba ni wewe ambaye tumekuchagua tusaidie, usikatae. Mara nyingi we as priests tuna face that. Jumuiya zetu tukiwachagua, sema tuongoze, Father hapana, mimi nataka niwe tu mshiriki wa kawaida. Unataka nani aongoze? No. Take up the responsibility, take up the challenge, fanya kwa sababu Mungu ndio amekuita. Kwa hivyo Isaya sasa amesema yuko tayari. Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari kuongoza watu wa Mwenyezi Mungu? Uko tayari kusaidia watu kufuata njia za Mwenyezi Mungu, kusaidia watu kurespond to our Christian call? Lazima usimame vizuri, lazima ushike njia zake Mwenyezi Mungu vizuri, lazima kila wakati uambie Mungu niko. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa utakapochaguliwa, utakapoitwa, kubali niko hapa. Ukiitwa itika. Ukiitwa usianze kusema oh, mimi sijasoma, oh, mimi sijui kizungu, oh, sijui nini, hapana, oh, na kuanga na arthritis, miguu inafura Jumapili siwezi enda misa. Wamekuchagua, zitaponea tu njiani ukienda. Sasa ndio kusumbua. Ni kusumbua. Chukua challenge ya kuitwa na kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la pili Waibrania, neno la Mungu limesema hivi: kuhani anachaguliwa kutoka kwa watu, kutoka kwenye kundi la watu. Hawatoi kwenye kundi la kondoo la ngamia, kwa watu hivi wanakuchagua kutoka kwa watu, na Mungu anakutengeneza, alafu anakurudisha ukafanyie hao watu kazi. Mungu anachagua watu wake dhaifu, anawaleta, anawatengeneza, anawarudisha wakafanye kazi yake Mwenyezi Mungu. Akafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wakaongoza watu kwake Mwenyezi Mungu. Wakaongoza taifa lake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotengeneza makuhani. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotengeneza mapadri. Anachagua mtu kutoka kwenye kundi la watu ili arudi, kwa sababu anaelewa shida zenu, anaelewa masengenyo yenu, anaelewa mnapenda mokimo, anaelewa sijui nini, alafu anawarudisha watumikie. Watumikie. Ndio maana tukisha upate hivi upadri tunarudishwa kwenyu. Sasa kafanyia watu kazi, kahudumia watu, kawasaidie. Ndio tumesema upadri ni daraja. Upadri ni daraja. Tunaunganisha watu na Mwenyezi Mungu. Tunaunganisha taifa lake Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe. Ndio kazi ya priesthood. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kazi ya nini? Priesthood. Kuhani. Sasa kwa sababu tumeambiwa kwenye somo letu la kwanza kuhusu midomo, kuhusu nini, kuhusu jinsi Mungu anavyoita watu, tunapoletewa hao makuhani, hao mapadri, inatupasa tuwapokee, inatupasa tuwakubali, inatupasa tuwareceive, tufanye kazi na wao, tuwasaidie katika huduma, tuwasaidie katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, tuwasaidie kubaki daraja mzuri.
Baki daraja. Wabaki wakifanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kuhani. Najua sisi wengi hapa tumeattend ordinations. Tumeenda mahali ambapo wanatengeneza mapadri, wanakuwa mapadri. Hiyo siku askofu yuko hapo, mapadri wako hapo, askofu anasali, anasali, anasali sala ndefu kutoka huku hivi, ukiipanga kwa barabara itaenda mpaka Nyeri hivi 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 Kilimanjaro hivi hivi, alafu irudi mpaka hapo. Sala ndefu anawatengenezea mapadri. Wewe ukitaka kuleta kadi zako leta, sema Father bariki, tena uende wachange, tena ulete tithe. Mmenisikia? Mmenisikia? Watu wa Kareulini, mmenisikia? Yes. Na kwa sababu tumepakwa mafuta, unapokutana na Father, mwambie Father nibariki. Father nifanye nini? Nisikie kuniambia Father nipeleke kitu nimekauka. Nitakwambia nani amenyeshewa? Kwenda huko, nimekauka. Nani amenyeshewa? Unaona mwenye amenyeshewa huku mbele? Ati nimekauka nikupate. Nitakupasua. Ambia Father bless me Father. Si ndio? Unapata baraka, unaenda za? Unaenda za? Ukipata kitu unarudisha shukrani. Ndio. Hiyo ndio kazi yetu. Hiyo ndio kazi yetu. Endeni muangalie kwa salary system ya Kenya. Tusaidie kazi ya Mungu. Tusaidie hao ni makuhani. Waje tusome misa, waje tufanye nini? Tukija mahali kama hapa, tukimaliza misa, mnachukua kila padri anapata kuku yake, kuku yake moja moja, anaenda nyumbani. Ili tushibe, kesho tuhubiri vizuri vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tusimame na kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lazima tusimame na huduma ya Mwenyezi Mungu. Lazima tujivunie mapadri ambao Mungu ameweka kati yetu. Wao ni daraja. Wao ni daraja. Sisi ni daraja. Na daraja iko hapo, watu wanapita. Wembamba, wanono, wenye wamevaa viatu za kudunga hivi, wanadunga hapo tu wakienda. That calls for further, prepare for perseverance. Persevere. As a bridge ukiwa hapo, watu wanakuja, hawa mama wanakuja na viatu zinadunga hivi, wanadunga tu kwa wewe sema we usidunge, usidunge. Wanadunga tu wakipita. Wanadunga tu wakipita. As a bridge, wanadunga tu wakipita. Vumilia. Wengine wanatoka huko na mavyetu na magambu zimejaa matope. Wanakuja wakifika kwa bridge ndio wakati wa kutolea hapo hivi ndio. Usijali, watatolea tu kwa bridge itakauka na yangu. Usijali. Usijali. Hauwezi mkataza toa, usitoe, atatolea tu hapo, atolee tu hapo, atolee tu hapo. Uliza mapadri, matope nyingi wanaweka tu kwa hizo mabridges, wanaweka tu kwa hizo madaraja, wanaweka tu, wanaweka, wanaenda. Wanaenda, lakini itakauka. Itafanya nini? Itakauka na ianguke na bridge itabaki ya hapo. Sasa lazima tuhakikishe kwamba tumeimarisha daraja yetu. Kwa sababu sikilizeni vizuri sana. Mkigonga gonga daraja ianguke, au daraja nyinyi ndio mtakosa mahali pa kupitia. Daraja haitasema oh, watu hawapiti kwangu, hanginginging, hatapiti kwangu. Daraja itaenda na pengine huko kwenye imeenda itapata wavuvi waitengeneze, sema tuweka hapa hii daraja. Wataitumia. Na hiyo wenye mmeipiga piga mnafika kwa mto you can't cross. Kwa sababu hakuna nini? Daraja. Ni waliobomoa wakina nani? Ni wenyewe. Sasa lazima tuitunze. Lazima tuishikilie kabisa vizuri. Tuishikilie kabisa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuishikilie kabisa vizuri. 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 Ili ifanye kazi ya Mungu. Ili tusaidie kusonga mbele na kufanya kazi ya Mungu. Na nikisema sasa tutafanyaje kwenye hii daraja yetu ili iweze kusimama vizuri? One, tunasimama na mapadri wetu. Maana ya kushinda kusengenya mapadri, kuongea vitu vibaya, kufanya nini? Choma hiyo mdomo yako siku ya leo.
Usije ukapata laana, usije ukajiharibia maisha, usije ukajiharibia watoto, usije ukajiharibia nini. Stop. Pili, ombea mapadri wetu. Waombe, pray for priests. Pray for priests. Waombee. Sikiliza, Mungu amechukua mtu dhaifu, amemtoa mtu dhaifu from a weak community, amemleta, amemtengeneza na amemrudisha tena. So hata kama watu wako na weakness zao, waombee Mungu awape nguvu, Mungu aendelee kuwatumia vizuri vizuri. So pray for them. Tatu au mbili, sijui ni ya ngapi hiyo, wanafundisha kwamba unasimama vizuri, unasimama vizuri na sadaka zako kanisani. Watu huku sijui mnatoa, watu huku Karaulimi mnatoa sadaka nyinyi? Wewe mnatoa? Harakisheni, tunataka kumaliza, tukuna mambo mengi. Mnatoa? Mnatoa shilingi shilingi ama noti noti? Semezeni haraka haraka, father wenyu hapa ataniambia mnatoa shilingi shilingi ama noti noti. Unasimama na sadaka yako mzuri mzuri, isaidie kazi ya nani? Ya Mungu. Isaidie kazi ya Mungu. Haya, pia unasimama na matoleo yako mazuri ya kusaidia kazi ya Mungu. Mnajipanga vizuri. Siku kama ya kesho mnajipanga vizuri, jumuiya ambayo iko duty mnajipanga vizuri, mnaleta matoleo mazuri. Matoleo mazuri. Maneno ya kujipanga, huwa nakataza watu. Maneno ya kujipanga hivi, unajipanga kutoka huko kwa gate, umejipanga kwa laini hivi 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 hivi, na unacheza na kiberiti kimoja unaleta hivi kwa altari. Kabox kamoja hivi. Sio vizuri? Sio vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye hesabu. Nyumbani kwako mko watu watano, watu sita. Unanunua kiberiti na hapa parokiani kwenyu mko na mapadri wangapi? Wawili. Unanunua box ya kiberiti. Mnataka kuchoma mapadri? Mko na mpango wa kuchoma mapadri hii? Niambia for what reason? Mnataka kuwachoma? Ama mnataka kuchoma kanisa? Huwezi fanya hivyo. Panga mambo yako vizuri vizuri. Panga vitu vizuri. Hata moto unaweza omba kwa jirani, lakini wakuwe na kitu cha kula. Si ni ukweli? Box kubwa kama hiyo speaker. Wafanyie nini? Wachomwe. Wakiwachoma nani atawasomea misa huku? Mnasimama na matoleo yenye vizuri vizuri. Mnasimama na matoleo yenye vizuri. Mnasimama na kazi ya Mungu vizuri. Kama kuna kazi ambayo inaendelea parokiani, mnaisupport vizuri. Hiyo ndio njia moja ya kusimama na kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Njia moja ya kufurahia upadri kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tunapofanya hivyo, tunaposherekea sakramenti ya upadri siku ya leo, tunataka tuwe watu ambao wana receive Holy Communion, watu ambao wana receive the Eucharist, watu ambao wanapokea Ekaristi, watu ambao wanapokea Ekaristi. Vile tuko hapa hivi, sema leo mimi napokea Ekaristi. Na mimi napokea Ekaristi, ndio? Mimi napokea nini? Ekaristi. Hatutaki watu wa kukaa kaa tu huko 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 tu, unakaa tu, unakaa tu. Ekaristi upokei. Ekaristi upokei. Kuimba.